Mnaotufuatilia ndani na nje ya nchi, tuko hapa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa BAWACHA kufikisha ujumbe wetu kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kumwambia kwamba anapaswa kutimiza takwa lake la kikatiba la kuwaondoa wanawake 19 bungeni kwa kuwa hawana chama. Kwa hiyo naomba nisome spichi fupi na baada ya hapa tungeomba, naamini huko ndani mnatusikia, tunaomba hata mlinzi aweze kupokea hii barua ya spika. Kwa hiyo tutafanya translation, nitasoma kwa Kiswahili na mwenzangu atakuwa ana translate kwa sababu kuna watu wengine ambao wanafuatilia mataifa ya nje ambao hawafahamu lugha yetu ya Kiswahili. Risala kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwakumbatia wanawake 19 bungeni ambao hawana chama.
This is a letter to the Speaker of the Parliament that we want about the women, the 19 women who are in the parliament, we want them out.
Sisi BAWACHA tunaungana na Watanzania wote wapenda haki ndani na nje ya nchi kupinga vikali uwepo wa wabunge 19 ambao hawana chama kinyume na katiba ya nchi.
Us as Bawacha Wing from Chadema, we are here to talk about the country's endeavors. We want the 19 women who are in the parliament out of the parliament.
Naomba niwakumbushe wananchi pamoja na watu wote mnaotufuatilia, wanawake hawa 19 walivuliwa ubunge na kamati kuu ya chama chetu tarehe 27 Novemba 2020 baada ya kwenda kujiapisha bila ridhaa ya chama.
Can I please remind Tanzanians that Chadema took these women out of their party on November 27, 2020, after doing wrong to the party, and we want them out of the parliament.
Hata hivyo, walikata rufaa kwenye baraza kuu na tarehe 11 Mei mwaka 2022 baraza kuu la chama chetu liliunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama chetu na walifukuzwa uwanachama. Na leo ni mwaka mmoja kamili tangu baraza kuu limefanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama.
We are aware that they appealed on the 11th May 2022 to the Governing Council of Chadema, and we are aware that Government Council of the Chama ever since then ordered them out of Chadema, and the Speaker knows that Speaker Tulia Ackson has continued to hold them in the parliament, and we want them out because it is our constitutional rights.
Ibara ya 71 ya katiba ya nchi inasema mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake kuwa mwana, ataacha kwa kuwa ataacha kiti chake kama atakuwa amefukuzwa uwanachama na atakoma kuwa mbunge.
Chapter 26(1) of Chadema Constitution says that everybody has a right to appeal and to follow the law. We have decided to use the Constitution and the law to ensure that the law of the country is followed by everybody, including Speaker Tulia Ackson.
Spika Tulia, wewe ni mwanasheria na unafahamu kuwa kuna watu ndani ya bunge ambao hawana sifa ya kuwa wabunge.
Speaker Tulia, you are a lawyer and you know that you have member of parliament who are not fit to be in the parliament.
Na kukumbusha, wakati wewe ukiwa naibu spika katika bunge la 11, Chama cha Mapinduzi kilimvua wanachama Sophia Simba na hatua zilichukuliwa haraka kwa kuondolewa bungeni.
We are reminding you that when you were the deputy speaker of the 11th parliament, CCM, Chama cha Mapinduzi, ordered the immediate removal of Sophia Simba, and after that, proceedings to remove her were immediately done in the parliament. So the same is for other women.
Vivyo hivyo wabunge nane wa CUF walipovuliwa wanachama, mara tu barua ilipofika mezani kwa spika, alichukua hatua kuondoa wabunge hao.
The same happened when the member of parliament from CUF party were ordered out of the parliament. Proceedings were done immediately and nobody asked anything.
Kwa nini swala la hawa wanawake 19 unalifungia macho? Kuna nini nyuma ya pazia?
Why is it that when it comes to these 19 women of Chadema party, you act like you do not see them, you act like nothing is happening?
Hoja kuwa kuna kesi inaendelea mahakamani haina mashiko, kwani hakuna zuio lolote la mahakama linalowapa kinga ya kuendelea kuwa ndani ya bunge, wanapaswa kuwa nje ya bunge.
The fact that there is a court proceedings due to this, due to whatever is going on in the parliament does not mean anything to us. We want you to not to stop, not to step over the constitution of Tanzania, and we want them out of the parliament.
Hivyo basi, BAWACHA tunakutaka mara moja kwa kutumia mamlaka yako ya uspika waondoe wanawake hao 19 wasio na chama ndani ya bunge.
Therefore, BAWACHA wants you to act on this immediately and to use your speaker rights and to remove these 19 women out of the parliament.
Ndugu wa Tanzania, naomba niwaambie mpaka sasa wanawake hawa wameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 8.2. Haya ni matumizi mabaya ya kodi za Watanzania.
Tanzanians, we want to tell you that these women have already been paid almost about 8.2 billion Tanzanian shillings, which is not, which is bad, bad usage of Tanzanians taxpayers' money.
Pesa hizi zingeweza kutumika kujenga vituo vya afya 20 au shule 40 za msingi na ofisi 40 za walimu.
This money could have been used to build about 20 health centers, 40 schools, and many more offices of teachers in Tanzania.
Natoa rai kwa Watanzania wote kupinga spika kuendelea kutumia kodi zetu kwa kulipa watu wasiostahili.
I appeal to Tanzanians I appeal to Tanzanians that the speaker is continuing to use badly our taxpayers' money, and we want that to stop immediately.
Sisi BAWACHA tutaendelea kufanya maandamano yasiyo na kikomo mpaka pale Spika Tulia atakapochukua hatua ya kuondoa wanawake hao bungeni.
As BAWACHA, we will continue to protest continuously until Speaker Tulia will make a statement or will order the immediate removal of these 19 women in the parliament.
Imetolewa leo tarehe 11 Mei 2023 na mimi Catherine Ruge ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa.
This has been stated today, 11th May 2023, by our General Secretary, Bawacha Taifa, Catherine Ruge.
Kwa hiyo kama kuna mwakilishi wa spika tungeomba tumkabidhi risala hii. Kama kuna mwakilishi yoyote jamani hapa.
Kabla hujaenda kwenye.